Haya, alhadithu sadis, hadithi ya sita. Qala Imamu Muslim, amesema Imamu Muslim rahimahullahu ta'ala, wa hadathani Muhammad ibn al-Muthanna, amenihadithia mimi Muhammad ibn al-Muthanna. Muhammad ibn al-Muthanna bin Ubaid al-Ambari, sawa, kunia yake ni Abu Musa al-Basri, sawa, al-maarufu bizaman, maarufu kwa jina la Az-Zaman. Pia anafahamika kwa kunia yake na jina lake. Amefariki mwaka 252. Muhammad ibn al-Muthanna anasema hadathana Abdul Wahhab ibn Abdul Majid, hadathana Abdul Wahhab ibn Abdul Majid, Abdul Wahhab ibn Abdul Majid Al-Thaqafi Abu Muhammad, kunia yake Al-Basri, amefariki mwaka 194. Anasema an Jafar bin Muhammad, kutoka Jafar bin Muhammad, Jafar bin Muhammad bin Ali bin Hussein bin Ali bin Abi Talib Al-Hashimi. Jafar bin Muhammad bin Ali bin al-Hussein bin Ali bin Abi Talib Al-Hashimi, sawa, maarufu kama Jafar as-Sadiq. Tulimtaja huyu ni nani? Jafar as-Sadiq, imamu wa sita katika maimamu wa Kishia. Lakini sio kwamba yeye anajitambua kwamba ni imamu inda Shia, hajitambui yeye mwenyewe kwamba yeye ni imamu. Wanaolidai hilo ni Mashia, lakini sio kwamba Jafar as-Sadiq anajijua kwamba mimi ni imamu, wala hajijui. Wao Mashia ndio wamempa nafasi hiyo ya uimamu. Jafar as-Sadiq amefariki mwaka 148 Hijiria. Sawa. Baba yake ni Muhammad maarufu kama Muhammad al-Baqir bin Ali Zain al-Abidin bin al-Husayn al-Hashimi bin Ali bin Abi Talib radiyallahu anhuma. Anasema an abihi, ambaye ndiye Muhammad bin Ali al-Baqir maarufu Muhammad al-Baqir bin Ali Zain al-Abidin bin Hussein bin Ali bin Abi Talib, Abu Jafar ndo kunia yake. Abu Jafar huyo ni katika wale mtiririko wa silsila ya Ahlul Bait. Amefariki mwaka 110 na 110 na sawa. Anasema an Jabir bin Abdullah radhiyallahu ta'ala anhuma, kutoka Jabir bin Abdullah, Jabir bin Abdullah bin Haram Al-Ansari, sahaba, mtoto wa sahaba, yani baba yake pia ni sahaba. Jabir bin Abdullah alifariki Madina baada ya mwaka wa 70 Hijiria akiwa na umri zaidi ya miaka 74. Jabir bin Abdullah radhiyallahu ta'ala anhuma qal, anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha khataba ihmarrat aynahu, anapohutubia, anapohutubu, ihmarrat aynahu, yanakuwa mekundu macho yake. Anapohutubu, anapotoa hutuba, ihmarrat aynahu, yanakuwa mekundu macho yake. Wa ala sautuhu, na inakuwa juu sauti yake. Washadda ghadabuhu, na inazidi ghadhabu yake, zinazidi ghadhabu zake. Hatta kaannahu mundhiru jeishi, mpaka kaannahu, anakuwa yeye, kaannahu, kana kwamba yeye, hata mpaka, kaannahu, yani mpaka anakuwa, kaannahu, kana kwamba yeye, mundhiru jeshi, ni mwenye kulionya jeshi. Hata mpaka anakuwa kaannahu, kana kwamba yeye, mundhiru jeshi, ni mwenye kulionya jeshi. Yaqul, anasema, sabbahakum Masaakum, mmevamiwa nyinyi asubuhi yenu. Sabahakum, mmevamiwa nyinyi asubuhi yenu. Wa masaakum, na jioni yenu. Kuwatahadharisha kwamba kuweni chonjo, sawa, kuweni chonjo, tavamiwa nyinyi asubuhi yenu, jioni yenu. Wayaqul, na anasema bu'ithtu ana wasaata kahataini, nimetumwa mimi pamoja na kiyama. Bu'ithtu, nimetumwa mimi, nimeletwa mimi. Bu'ithtu ana, nimetumwa mimi, wasaata, pamoja na kiyama, kahataini, kama hivi viwili. Wayakurunu baina isbaihi assababati, na anaambatanisha. Wayakurunu, na anaambatanisha, baina isbaihi, kati ya kidole chake, assababati walwusta, kidole cha assababati, kidole kidogo cha shahada, Waswahili wanakiita hivyo, walwusta, na kidole cha kati, anaviambatanisha, anavibananisha kwa pamoja. Kwa hiyo yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam na ukaribu wa kiyama ni mfano wa vidole viwili, kidole cha kati na kidole cha shahada. Urefu uliozidi kwenye kidole cha kati ndio ambavyo yeye tofauti wake yeye na kiyama, yani ukaribu uliopo. Sasa haya ameyasema miaka imepita mingapi sasa? 1400, 1400 na bali ni zaidi ya hapo imepita. Sasa kipima utaona ni ukaribu kiasi gani uliokurubia sasa hivi. Wayaqulna, anasema amma ba'du, ama baada ya hayo, fa inna khayra alhadithi kitabullah, kwa hakika bora ya mazungumzo, bora ya maneno, kitabullahi, ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa khayra alhuda huda Muhammadin, na bora ya mwongozo ni mwongozo wa Muhammad. Wa khayra alhuda, na bora ya mwongozo, huda Muhammadin, ni mwongozo wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa sharra al-umuri muhdathatuha, na uovu wa mambo, shari ya mambo, muhdathatuha, ni mazushi yake, ni yale yenye kuzushwa, ni mazushi yake. Wa sharra al-umuri muhdathatuha, na shari ya mambo, uovu wa mambo ni mazushi yake. Wa kulla bid'atin dalala, na kila bid'a ni upotovu. Thumma yaqul, kisha anasema ana aula bikulli mu'minin min nafsihi, mimi nina haki zaidi. Ana aula, mimi nina haki zaidi, ni bora zaidi, bikulli mu'minin, kwa kila mu'min. Ana aula, hakika mimi nina haki zaidi, mimi ni bora zaidi, bikulli mu'minin, kwa kila mu'min, min nafsi, kuliko nafsi yake, kama ilivyokuja katika Qur'ani, an-nabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim, nabii ni bora kwa waumini kuliko nafsi zao. Anasema man taraka malan, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man taraka malan, man taraka malan fali ahlihi, atakayeacha mali au mwenye kuacha mali, fali ahlihi, basi hiyo ni haki ya warithi wake. Fali ahlihi, basi hiyo ni haki ya warithi wake. Atakayeacha mali, mtu amefariki akaacha mali, fali ahlihi, basi hiyo mali ni haki ya warithi wake. Waman taraka dainan, na atakayeacha deni, au dhayaa, au watoto. Waman taraka dainan, na atakayeacha deni, au dhayaa, au watoto, fa ilayya wa alayya, basi hiyo ni kwangu na ni juu yangu. Fa ilayya, basi hilo ni kwangu, wa alayya, na ni juu yangu. Akhrajahu Muslim, hadithi ipokea al-Imam Muslim. Hadithi inatuonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapohutubu, ihmarrat ainahu, yanakuwa mekundu macho yake, wa ala sautuhu, na inakuwa juu sauti yake, bali zinazidi ghadhabu zake.
Mpaka kana kwamba yeye anakuwa kana kwamba yeye ni mwenye kulionya jeshi, akisema sabahakum wa masakum, kisha anawaambia bu'ithu ana wasaa kahataini, wa yakrunu baina isba'aihi as-sababati walwusta. Kisha anasema amma ba'du fa inna khayra alhadithi kitabullah wa khayra alhuda huda Muhammadin, mpaka mwisho hadithi hii. Sawa, yani Mtume salama alipokuwa akiwahutubia watu, kuna hali fulani alikuwa akiitumia katika kuhutubia watu. Alikuwa akifuatisha maneno yake na yale ambayo yanaathiri kwa watu, sawa, na yale ambayo yanawawaidhi wao, sawa, na akiwabashiria na kuwaonya. Alikuwa akitumia ala, adawati taathiri, ala yani vitu vya kuathiri katika hutuba yake, kama kunyanyua sauti, sawa, na kuishusha, na kutumia haraka za mikono na kiwiliwili na mengineyo katika yale ambayo yanatakikana kwa makhutaba, sawa, na kumfuata yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hadithi hii Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma, yeye ana khabarisha yale ambayo alikuwa akiyafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hutuba zake za Ijumaa, kwamba akihutubia watu katika hutuba yake, sawa, akiwakumbusha kwa waadhi na alwaid, akiwaamrisha, akiwakataza. Ihmarrat ainahu ay ishtadda humratuha, macho yanazidi ule wekundu wake, ala ma kanat alayhi fil ada, katika ile hali ambayo ipo, sawa, zaidi ya hali ambayo ipo katika ada yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa ala sautuhu, na inakuwa juu sauti yake, sawa. Washtadda ghadabu, wa hadha yani annahu kana yatafaal ma'a mawdhu'i alkhutba, akiyafanya haya pamoja na kulingana na ile maudhui ya khutba yenyewe, sawa. Kwa hiyo linatokea hili, wa yani bishiddati alghadab anna sifatahu sifatu alghadban, kwamba sifa yake ni sifa ya alghadab. Kwa hiyo inategemea na ile maudhui anayoitoa katika hutuba yake. Wayahtamilu annahu lima thabata min ba'dihim mukhalafatu amri wa nahyi, vile vile huitamili kwamba hali hii inakuja, sawa, kwa lile ambalo limethibiti kutoka kwa baadhi yao, min mukhalafati amri, kama kukhalifu amri zake, sawa, na makatazo yake, wa takhsiru baadhi, na kuzembea baadhi yao, sawa. Kwa hivyo ndio inavyokuwa sifa ya mwenye kuwaidh, yeye anatabikiana na ile hali ambayo ana au na lile ambalo analizungumza na ile hali ambayo ipo, sawa. Alhasil, hadithi hii na maelezo kuhusiana na jambo hili la albid'a. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akizungumza hapa, fa inna khayra alhadithi kitabullah, sawa, fa inna khayra alhadithi kitabullah, kwa hakika bora ya mazungumzo ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Fama min kalami illa wa kalamu Allahi khairun minhu, hakuna maneno yote isipokuwa utayakuta maneno ya Allah ni bora kuliko hayo. Sawa. Walmaqsudu bikalami llahi alquranul karim, kisha anasema khaira alhadi hadi Muhammadin, walhadi huwa sira, na mwongozo ni asira, sawa. Wasamtu, fama min ittibai tariq, hakuna katika kufuata njia yote, wasabili illa wa tariqu nabii sallallahu alaihi wasallam khairu minhu, hakuna mtu kufuata njia yote atakayefuata njia yote isipokuwa njia ya Mtume salama ni bora kuliko hiyo. Kwa ni wajibu kufuata njia yake na mwenendo wake, sawa, min at-tauhid wal ahkam wal ibadati. Kisha anasema sharra al-umuri, na shari ya mambo, ay aqbah al-umur ad-diniya, ubaya wa mambo ya kidini, la duniawia, sio mambo ya kidunia, muhdathatu, ni yale yenye kuzuka. Ubaya wa mambo yote yanakusudiwa hapa ni mambo ya kidini.
Sio mambo ya kidunia. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwahi kuwakuta Mansari, watu wa Madina, wanapandikiza mitende, wanafanya kitu kama kupandikiza hivi, akawakataza. Sasa mwaka uliokuja tende zilipungua. Akawauliza, mbona hivi? Wakasema ulitukataza. Walipokatazwa walijua kwamba ni wahyi umeteremka, wakaacha kufanya hivyo. Sawa. Akawaambia, antum a'lam bi amri dunyakum, nyinyi ni wajuzi zaidi wa jambo la dunia yenu. Huku kwenye dunia huku watu wana fursa ya kufanya wanavyotaka, si katika dini. Kwa hiyo aliposema wa sharra al-umuri ay akbaha al-umuri ad-diniya, ubaya wa mambo ya kidini, sawa, muhdathatuha, ni yale yenye kuzuka, sawa, allati laysa laha fi shari'ati aslun yashhadu laha bisihhati wal jawazi wa hiya almusammatu bilbid'i. Hayo ni yale mambo yenye kuitwa bid'a. Wa kullu bid'atin dalala, ay wa kullu ikhtira'i fi ad-dini min kayfiyatin lam yaf'alha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa ashabuhu fahiya dalalun wa mailun wa bu'dun an tariqi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa laysat min al-huda war-rashadi alladhi jaa bihi sallallahu alayhi wasallam. Al-adhan. Bismillahir rahmanir rahim. Hadithi hii ina fawaid na faida nyingi zinatajwa katika hadithi hii. Katika hizo ni alhathu ala ittibai hadi nabii sallallahu alaihi wasallam, himizo la kufuata mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam fil khutbah, katika hutuba zake. Pia ndani yake kuna tambihu al-khatib, sawa, ila tafauli ma'a al-khutbati litaathiri fi nnas. Khatibu anazinduliwa kunako matendo pamoja na hutuba ili kuwaathiri watu kama alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa fihi albidayatu bilhamdi wathanaa ala Allah fi khutba. Alhasil, kuna mengi yanatajwa kama jambo hili la kukataza bid'a, na muallifu hafidhahu Allah ta'ala ameuleta mlango huu babu ma jaa fi tahdhiri min albid'i wal muhdathati fi din, kwa kuoanisha na mlango tuliosoma mwanzo. Mlango uliopita ulikuwa ni babu ma jaa fi al-ikhlas fi jami'i al-a'mal wal aqwal. Naam, kitabu ni shurutu sihhati al-amal, sharti za kusihi amal. Ili matendo yetu yasihi, basi panahitaji ikhlas, na ikhlasi ni msingi wa kwanza wa kusihi amal. Basi msingi wa pili unaofuata ni almutabaa, kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na muqabil, kitu kinaenda kinyume na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam ni albid'a. Ndio akaleta mlango huu wa kutahadharisha bid'a, kwa kuwa mlango bid'a inavunja kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na panakosekana ile sharti ya pili, sawa, la kusihi amali zetu. Hadithi inayofuata au mlango unaofuata, babu ma jaa fi maratibi dini. Sabahakum, mmevamiwa nyinyi asubuhi yenu, mmevamiwa nyinyi asubuhi yenu, yani ni kuwatahadharisha wakae chonjo. Sawa, mmevamiwa asubuhi yenu na jioni yenu, kwa ni chonjo, kwa muda wowote mnavamiwa. Maneno haya yanamaanisha hivi, muda wowote mnavamiwa asubuhi yenu au jioni yenu, kaeni chonjo. Sawa. Haya, babu ma jaa fi maratibi dini, huu ni mlango wa yale yaliyokuja katika maratibi dini, ngazi za dini. Hadithi ni ndefu afu ina maelezo, tufanyaje? Kwa muda huu haitoshi, kwa muda huu haitoshi, twende. Qala al-Imamu Muslim rahimahullahu ta'ala, amesema al-Imamu Muslim rahimahullahu Ta'ala. Hadathana Abu Khaythamata Zuhair ibn Harb, ametuhadithia sisi Abu Khaythama ambaye ni Zuhair ibn Harb bin Shaddad, kunia yake ndio hivyo hivyo Abu Khaythama, mtu wa Baghdadi huyu, amefariki mwaka 234 Hijiria. Anasema hadathana Waqi'un, ametuhadithia sisi Waki' ibn al-Jarrah, Waki' ibn al-Jarrah, hawa Waki' ibn al-Jarrah, ibn al-Jarrah ibn Malih Ar-Ru'asi, Abu Sufyan ndio kunia yake. Abu Sufyan amefariki anasema mwishoni mwaka 196 au mwanzoni mwaka 197. Waki' ibn al-Jarrah ni mtu thiqa. An Kahmas, kutoka Kahmas, wa huwa Ibn al-Hasan At-Tamimi, ni mtu katika Bani Tamim. Abu al-Hasan al-Basri ndio kunia yake. Abu al-Hasan al-Basri amefariki mwaka 149 Hijiria. Anasema an Abdullah bin Buraida, kutoka kwa Abdullah bin Buraida ambaye ni Ibn al-Husayb. Abdullah bin Buraida tumemsoma huyu katika risala ile. Katika jumla yeye alipokea hadithi kutoka kwa baba yake moja kwa moja akielezea yale matukio ya Yaman. Ibn al-Husayb al-Aslami, kunia yake ni Abu Sahl, kunia yake Abu Sahl, mfariki mwaka 115 akiwa na miaka 100. An Yahya bin Ya'mar, an Yahya bin Ya'mar, kutoka kwa Yahya bin Ya'mar al-Basri, al-Basri. Yahya bin Ya'mar ni mtu wa Basra, amefariki kabla ya mwaka wa 100 Hijiria. Kisha anasema ha, Imam Muslim amesema ha, hii ni tahwili hiyo, ina maana anabadilisha sanad, anabadilisha, anakuja kwenye sanadi nyingine, kwamba hadithi hii ameipokea kwa sanadi mbili, na hiyo ya kwanza na hiyo iliyofuata hapo, hiyo ha ni tahwili, anabadilika na kwenda kwenye sanadi nyingine. Sawa. Kwa hizo utazikuta katika kitabu zile usul zimo hizi saa hizi rumuzi. Sawa, na wanachuoni wanasema wanatumia hivi. Kwa mfano Imam Muslim ametumia hivi, kuna utakuta katika Sahih Muslim, Sahih Bukhari na vitabu vingine katika zile usul wanafanya hivi. Kwa nini? Kuna mambo matatu wanayazingatia. Hifdhan ala alwaqt, imeandika hizo rumuzi hiyo ha kwanza kwa ajili ya kuhifadhi wakati, kuliko kuandika maelezo kwamba anabadilisha kutoka kwenye sanadi hii anaenda kwenye sanadi nyingine. Ndio maana anaweka tu ha, hifdhan ala alwaqt, kwa ajili ya kuhifadhi wakati. Kwa kuwa wakati kwao ulikuwa wakati ni mali. Soma historia zao wanachuoni katika kusoma utaona namna ambavyo walikuwa wakitilia umuhimu wakati. Alafu pia hifdhan ala almidad, kuhifadhi wino, nataja hivyo kuhifadhi wino. Katika ha basi inatosheleza tu kwamba ni jambo pia humalizi wino. Alafu hifdhan ala alawraq, kuhifadhi karatasi isiishe. Kwa wakati huo vitu kama hivyo ni vitu kupatikana ni vitu ghali. Sawa. Hata katika hizi karne zetu Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala, yeye mpaka akawa ana akiokota karatasi, sawa, yani karatasi akiikuta hivi anaichukua hiyo hiyo anaenda kuandikia. Sawa, kwa kuwa ni vitu ghali kwao. Na hasa pia ukizingatia hali za maulama, hali zao zilikuwa nazo, ingine karatasi tu mtu kupata ni shida, kikopo cha wino, sawa, hasa zama za maimamu kama kina Imam Muslim wengineo. Haya, wahadathana, kwa hiyo anahama na kwenda kwenye sanadi nyingine. Wahadathana Ubaidullah ibn Muadh, ametuhadithia Ubaidullah ibn Muadh ambaye ni Ubaidullah ibn Muadh al-Ambari. Ubaidullah ibn Muadh Al-Ambari. Wa hadha hadithuhu, na hii ni hadithi yake Ubaidullah ibn Muadhi ibn Muadhi ibn Nasr, sawa, ibn Hassan Al-Ambari, Abu Amri ndio kunia yake, amefariki mwaka 237. Na hii ni hadithi yake, yani amepokea kutoka hadithi yake hii. Wa hadha hadithuhu, yani hadithi yake. Hadathana abi, anasema hadithi ya baba yangu. Hadathana abi, baba yake ni Muadh bin Muadh al-Ambari Abu al-Muthanna, amefariki mwaka 196 Hijiria. Sawa. Hadathana Kahmas ambaye tumemsoma, an Ibn Burayda, kutoka Ibn Burayda ambaye tumemsoma, Yahya bin Ya'mar, kutoka Yahya bin Ya'mar qala, amesema kana awwala man qala fil qadari bil Basra Ma'bad al-Juhani, wa mwanzo kuzungumza mambo ya qadar, alikuwa mtu wa mwanzo aliyezungumza, aliyesema katika mambo ya qadar, yani kuikataa qadar, bil Basra, huko Basra. Ma'bad al-Juhani ni mtu akiitwa Ma'bad al-Juhani, sawa, Ibn Abdullah. Ma'bad al-Juhani ndio alikuwa mtu wa mwanzo kuzungumza kuna kukataa mambo ya qadar, na aliuawa huyu na Hajjaj bin Yusuf mwaka wa 80. Aliuawa Hajjaj bin Yusuf, alimuua huyu bwana. Ninaona hii hadithi ndefu, hata tukisoma tusome tutarjama, bado muda hautotoshi, muda hautotoshi. Kwa hiyo tutakuja kuianza mwanzo kesho, bali kwa maelezo yake hadithi hii inaweza ikachukua jilisa ya kesho yote peke yake, kwa maelezo yake tu hadithi hii. Labda tu tufanye tusome tuchukue baadhi basi, lakini kama una kila kipengele uende nacho basi kesho nzima na hadithi moja. Tuishie hapo. Sawa. Subhanakallahumma wa bihamdika.